Katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, hali ya watoto wanaozaliwa bila maambukizi ya COVID-19 ni 100% tangu janga hili kuingia nchini Tanzania. Kuna mengi usiyoyafahamu kuhusu uwepo wa maambukizi ya virusi vya korona kwa wajawazito na mama anayenyonyesha. Hali hii imenifanya kutembelea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kuweza kuona, lakini pia kuondoa sintofahamu iliyopo kwa mama wengi watarajiwa dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Kuwepo kwa uelewa wa kutosha juu ya taarifa hizi au kuwepo kwa ufahamu wa kutosha juu ya madhara yatokanayo na COVID-19 kwa mama mjamzito husaidia kuchukua hatua makini au husaidia kuchukua hatua stahiki ili kuweza kulinda afya ya mtoto hadi kufikia hatua ya kujifungua. Hivi karibuni ilisikika kauli ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy A. Mwalimu akiwatoa hofu wajawazito hawa kuendelea kuchukua hatua za kujikinga wakiwa wajawazito ili kuepukana na maambukizi ya virusi vya korona.
Na sambamba kwamba tuko katika mapambano dhidi ya korona, katibu mkuu wangu amesema vizuri, huduma nyingine za afya zinaendelea. Kina mama wajawazito wanaenda kliniki kwa ajili ya kupata huduma wakati wa kujifungua, wakati wa ujauzito, huduma wakati wa kujifungua na huduma za mama na mtoto kabla ya ujauzito zinaendelea. Sio kwamba tunasimamisha au huduma nyingine zimesimama. Nimshukuru sana katibu mkuu, amekuja katika siku hizi 3-4, amelisimamia hili na kuendelea kusisitiza kwamba huduma nyingine ni lazima ziendelee.
Nimekutana na baadhi ya wajawazito ili kuweza kuona ni kwa jinsi gani elimu inayotolewa na Wizara ya Afya imewasaidia vipi wao kuweza kujikinga wakati huu wakiwa wajawazito.
Naitwa Anita, natokea Segerea. Mimi njia ambazo nazotumia kujikinga, kwanza ni kuepuka mikusanyiko, pili kuvaa barakoa, tatu kutumia sanitizer, na pia kukaa yani kutokaa kwenye msongamano.
Nikiwa nyumbani siitumii sana, lakini nikiwa labda ninataka kutoka na ninatoka nikiwa na ulazima wa kutoka, lazima nivae barakoa na lazima niwe na sanitizer.
Uko tayari sasa kuweza
Na nikiwa katika mitoko yangu siwezi nikaishika barakoa kwa kutumia mikono.
Mimi naitwa Lisa, mkazi wa Mbezi Beach, Tanki Bovu. Honestly speaking ni ngumu kumkinga, kusema na mkinga kwa kweli ni ngumu, kwa sababu kama ugonjwa unaambukizwa kwa hewa, hakuna vile naweza mkinga mwanangu na hawezi kutumia barakoa kwa umri wake. So the only thing ni kujikinga mimi, kwamba nitakapojikinga mimi labda mwanangu pia naweza kuwa nimemuokoa kutoka kwenye hiyo hali. Yes, otherwise ni ngumu. Okay, namna ya kumkinga mwanangu, kwa mfano kama hivi nilivyokuja hospitali, nikitoka hapa direct nikifika nyumbani nambadilisha hizi nguo, na mimi pia mavazi niliyovaa pia nayatoa, nayaweka, nayaloweka na kuyafua kabisa kwa kutumia sabuni na nini. Yes, alafu pia kuoga, unaona kabla hujamshika mtoto, unaoga, safisha mikono yako kama kawaida, ikiwezekana piga na barakoa kabisa wakati unamnyonyesha mtoto. Kwa hiyo swala kuu ni kujisafisha wewe mwenyewe, yani kuwa msafi na hiyo distance, social distancing unaambiwa ukae mbali na mwenzako na barakoa na sanitizer. Basi kwa kuhusu watu wanaokuja kumtembelea mtoto, kwa kweli mimi nafikiri bado niko kwenye lockdown kubwa tu. Sijaruhusu mtu bado aje kuangalia mwanangu kwa sababu sidhani kama kuna sababu yoyote ya wao kuja kumtembelea kwa kipindi hiki, kwa sababu watu wanakuja ni tofauti tofauti, huwezi kujua mazingira waliopitia, huwezi kujua nani yuko safe na nani ambaye yuko kwenye I mean affected. So kikubwa ni kwamba bado nimewatia lockdown mpaka pale mambo yatakapokuwa safi. Na watu ambao niko nao nyumbani hawawezi kumshika mwanangu bila kusanitize, bila kuwa wasafi, yani binafsi kuoga na nini, yani lazima nifuatilie kama ni mama ni msafi, ametoka bafuni, amesanitize and all that, then ndo anambeba mwanangu. Otherwise si ruhusu.
Naitwa Francisca Moshi, na kuna hatua nyingi za kujikinga na corona kwa mama wajawazito, kwa mfano kama kuvaa barakoa, kama kunawa mikono, kama tukija hivi kwenye kliniki tunakuwa tunapita sehemu nyingi, tunashika vitu vingi, hata tunakutana na manesi wengi. Kwa Muda mwingi unatakiwa unawe mikono, pia utumie sanitizer. Pia hata tunaporudi majumbani, hizi nguo ambazo tunakuwa tumezivaa, mara nyingi inakuwa kitu cha kwanza kabla hujafanya chochote ni kuzitoa hizo nguo na kubadilisha ili uweze kukinga afya yako. Na mazoezi kwa wingi kama kutembea, yani usiwe lazy lazy, mvivu mvivu hivyo.
Na hayo ni maoni ya wajawazito ambao nimekutana nao katika hospitali ya taifa hapa Muhimbili. Lakini wakati huu nikupeleke kwa mkunga tukasikie maoni yake. Nimekutana na Mugara ambaye yeye ni mkuu wa idara ya afya ya mama na uzazi katika hospitali ya taifa hapa Muhimbili. Kikubwa ni kuweza kufahamu ni hatua zipi zinachukuliwa kwa mjamzito kuanzia anapokuwa nyumbani, lakini pia mazingira yoyote anayopita baada ya kutoka akiwa nyumbani.
Kikubwa cha kuzingatia ni kwamba kwa mama mjamzito akiwa nyumbani au akiwa sehemu ya huduma ya afya, anatakiwa azingatie zile kanuni tano ambazo kila mwanajamii anapaswa kuzizingatia. Cha kwanza ni lazima ahakikishe anaosha mikono yake kila na baada ya kufanya kitu chochote ambacho anadhani kwamba kinaweza kumsababishia mikono yake kuwa michafu, lazima aioshe akiwa nyumbani. Lakini kitu kingine cha msingi kikubwa, kwa sababu nyumbani tunaishi na wanajamii wengine, mama mjamzito ni vema akajilinda kwa kuvaa barakoa. Lakini kitu kingine cha tatu, mama lazima wakati anakohoa au anapiga chafya, akohoe kwa kutumia sehemu ya ndani ya kiwiko kadri ya maelekezo tunayopewa kila siku. Azingatie hilo. Lakini pia kwa mama ambaye anaweza kawa amelazwa, hawezi pengine kukohoa kwa kutumia ndani ya kiwiko, basi awe na tissues ambazo atakohoa au atapiga chafya na kuzitupa, asikae nazo. Sawa? Na kitu kingine kikubwa cha msingi ni kukaa umbali unaofaa. Akiwa nyumbani akae umbali wa mita 1 kama kawaida, kama tunavyoelekezwa, lakini akiwa hospitali pia, kama amekuja kliniki, ahakikishe kwamba kati yeye na mwingine kuna umbali unaofaa. Kitu cha mwisho, lazima azingatie jinsi anavyojisikia katika mwili wake. Kama anajisikia kuumwa, asinyamaze kimya, kwa sababu korona ina dalili mbalimbali na dalili tofauti tofauti zinawapata watu tofauti tofauti. Kwa atakapojisikia tofauti na hali yake ya kawaida, ni vema akapiga namba ya simu ambayo imeelekezwa na Wizara ya Afya ambayo ni 199, au akaripoti karibu na kituo cha afya kilichopo karibu. Au kama yupo hospitali siku ni siku yake ya kliniki, amwambie basi mtoa huduma ya afya ambaye ni mtaalamu kwamba najisikia 1 2 3, ili tuweze kuhakikisha kwamba yuko salama, na kama tutakuwa tunamhisi au tunamshuku kwamba anaweza akawa na COVID, basi tuchukue njia zinazofaa kuweza kumlinda yeye pamoja na mtoto wake. Mpaka sasa kwa tafiti zilizofanyika sehemu mbalimbali duniani hakuna evidence kwamba mtoto aliyepo tumboni kwa mama anaweza akapata maambukizi ya korona kama mama yake akiwa amepimwa na kuthibitika kwamba ana korona. Napenda kuwasisitiza kina mama wote ambao wamejifungua, kwa wale wenye tabia ya kuwabusu watoto waache. Kipindi hiki hakiko salama, kwa hiyo kubusu watoto kusiwe kabisa kunafanyika. Na pia watu ambao wanawashika watoto wapunguze, kwa sababu kama mama anaweza akamshika mtoto akamhudumia mwenyewe, basi amhudumie mama mwenyewe, asije mtu mwingine akamshika akamsalimia, hatujui ametoka huko yuko salama au hayuko salama. Lakini kama yuko hospitali pia, kwa wahudumu wa sekta ya afya, wabobezi hao lazima wazingatie kuvaa yale mavazi yanayotukinga sisi na kuwakinga wale tunaotolea huduma ya afya na virusi hivi vya korona, kama maski, ile surgical gown ndefu, buti, miwani ile, kusudi angalau kama sisi tumeambukizwa basi tuwalinde watoto na mama zao, lakini kama wao wameambukizwa basi na sisi tulinde ili tuendelee kutoa huduma za afya.
Lakini pia tunaye Scholastica James ambaye yeye ni mtaalamu wa lishe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Atueleze ni vyakula gani vinavyotakiwa kwa mjamzito wakati huu wa maambukizi ya virusi vya korona.
Kwa hiyo katika kipindi hiki ni kipindi muhimu sana ambacho mama anatakiwa awe anapata mahitaji maalum ya kilishe, hasa kutoka katika makundi yote ya vyakula matano. Lakini kama itatokea maambukizi ya virusi vya korona, basi mama yule atatibiwa, ataendelea kutibiwa kulingana na dalili ambazo anazionyesha yeye kulingana na hivyo virusi vilivyomwathiri. Kwa hiyo kwenye tiba itafuata mwongozo wa Wizara ya Afya ilivyoweka kwenye uhudumiaji wa virusi vya korona, lakini kwenye upande wa lishe mama atahakikishiwa kwamba anapata hivi virutubishi vya ziada hasa hasa vinavyoongeza kinga ya mwili Kutoka kwenye vyakula, lakini na vile virutubishi ambavyo vimeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani. Sasa tuongelee wamama wale wanaonyonyesha, hasa wenye watoto wa chini ya miezi 6, kuanzia siku 1 mpaka miezi 6. Katika kipindi hiki mama anakuwa na mahitaji zaidi kwa ajili ya kutengeneza maziwa, lakini pia kwa ajili ya kumnyonyesha yule mtoto. Kwa hiyo mahitaji ya kilishe kwa mama pia yanabadilika katika kipindi hiki. Tumeona kwamba anapokuwa katika kipindi cha ujauzito, mama anahitaji nishati lishe kwa kiasi cha calories 200 mpaka 300. Lakini katika kipindi hiki cha unyonyeshaji, sasa kipindi hiki cha miezi 6 ya mwanzo, mama anahitaji kilocalories 500 mpaka 600. Na hizi kilocalories tunaweza kusema 500 mpaka 600 zinatoka katika vyakula vya wanga, lakini protini na vyakula vile vyenye asili ya mafuta na sukari kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo mama mahitaji yake yanahitajika kwa hapo, kwa sababu anakuwa anatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kutengeneza maziwa, lakini pia kunyonyesha yule mtoto ili kuhakikisha kwamba mtoto anapata maziwa ya kutosha ili kukidhi mahitaji yake kadri anavyokuwa. Na katika kipindi hiki cha miezi 6 ya mwanzo tunasisitiza kwamba mama anyonyeshe maziwa ya kwake peke yake bila kuchanganya vyakula vya aina nyingine, ili mtoto aweze kupata kinga imara, lakini pia iweze kumsaidia katika ukuaji wake kama kawaida. Kwa hiyo mama tunaona kipindi hiki atahitaji na yeye kama mama alivyokuwa mama mjamzito, vile vyakula alivyokuwa anakula kipindi cha ujauzito ataendelea navyo sasa hivi tena kipindi cha kunyonyesha, ili aweze kupata kinga yeye mwenyewe, lakini pia virutubishi vile viweze kutengeneza maziwa ambayo yana kinga kwa ajili ya mtoto. Kwa kipindi hiki mama bado atahitaji vyakula vya kutia nguvu, atahitaji vyakula vya protini vyenye asili ya wanyama na asili ya mimea, lakini atahitaji kwa wingi mboga mboga na matunda, lakini pia atahitaji vyakula vyenye mafuta kiasi na sukari kidogo kwa ajili ya kutia nguvu. Kwa ujumla tunasema kwamba mama atakapozingatia ulaji ulio sahihi na utumiaji wa virutubishi vile vilivyoidhinishwa na Shirika la Afya Duniani, basi huyu mama mjamzito atakuwa amejihakikishia kuwa na kinga imara, lakini yeye pia mwenyewe atakuwa na stamina, na hata ikitokea kama amepata maambukizi ya virusi vya COVID ama COVID-19 hatatetereka kiafya, na hasa hasa katika masuala ya lishe. Kwa hiyo atakuwa amejihakikishia usalama wake yeye, lakini pia na usalama wa yule mtoto ambaye yuko tumboni mwake. Ikiwa kuna mtu anataka ushauri au kuwasiliana zaidi na wataalamu wa afya hasa katika masuala ya kilishe inayoambatana na kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya COVID-19, tunashauri aweze kuwasiliana nasi kwa kupitia namba 199, na hapo ataweza kusikilizwa na kupatiwa ushauri kadri ya atakavyokuwa na mahitaji yake.
Katika yote hayo, kubwa zaidi ni kuweza kuzingatia hatua madhubuti za kuweza kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kubwa zaidi itaweza kusaidia kulinda afya yako ukiwa mjamzito, lakini pia kulinda afya ya mtoto mtarajiwa. Kikubwa zaidi, elimu ya afya kwa umma inahakikisha inakufikia wakati wowote, kukufikishia taarifa kama hizi. Lakini pia kumbuka tu matangazo yetu pia hupatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube channel yetu. Tufuatilie huko kwa kuandika elimu ya afya kwa umma. Mimi naitwa Amos Mwakitalo kutokea Elimu ya Afya kwa Umma, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, chini ya Idara ya Kinga. Endelea kuwa nasi.